Serikali marufuku kabisa kwa raia yoyote kuweza kuchangisha fedha kwa ajili ya wahanga wa Kariakoo. Siku ya jana Niffer alianza kuchangisha fedha kwa ajili ya kwenda kusaidia wahanga kule Kariakoo na akapata zaidi ya milioni 30, na ilizua ugomvi, mtafaruku, watu kawa wanasema sana kwamba hizo pesa kwa nini amechangisha yeye, na ameiba pia wazo la mwanadada mmoja ambaye alikuwa na foundation kwa ajili ya masuala haya. Na watu baada ya kuzungumza sana, sasa serikali ikaamua kutoa tamko la marufuku kwa mtu yeyote kuweza kuchangisha fedha. Lakini sio tu serikali ambayo imepiga marufuku, hata raia wengi wamezungumza, wamekemea na wamekataza sana watu kuchanga fedha katika laini zao binafsi. Kuna mtangazaji mmoja anaitwa Diva, na yeye pia alianzisha kuchangisha, lakini amewaambia watu wote waliochanga warudishe miamala yao.
Niliweka namba ya simu, yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9.
Ndani ya nusu saa Niffer akawa tayari ameshachangisha milioni 30. Katika hiyo pesa ilinunuliwa maji, juice na vitu vingine ambavyo viligharimu takriban milioni 1, na pesa nyingine zote Niffer akasema bado anazo. Kwa hiyo serikali imetoa tamko hili.
Kwamba tumekwisha anza kupata minong'ono ya baadhi ya watu kuanza kutumia tukio hili kinyume na utaratibu na sheria zilizopo za maafa. Kwa wale wote ambao wanatumia mwanya kutapeli watu, kuwa nalipa namba ambazo hazijathibitishwa ama kuwa nalipa namba ambazo wanatumia jina la serikali kujinufaisha, wanaweza kuchukuliwa hatua za kisheria kali iwezekanavyo, kwa sababu muda huu sio muda wa kujinufaisha hata kidogo, bali ni muda wa kuwa bize kuokoa ndugu zetu ambao mpaka muda huu bado vyombo vya dola kwa kushirikiana na asasi mbalimbali wanaendelea kutoa msaada huu, kwamba gharama zote za msingi zibebwe na serikali, na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiyo itakayoratibu masuala yote ya gharama, kuanzia majeneza, kuanzia usafiri wa miili ya marehemu, kuanzia na vitu vingine vya msingi kwa marehemu wetu, kwamba tumekwisha anza kupata minong'ono.
Ambavyo Watanzania wanaendelea kutushika mkono, tunawashukuru sana sana. Tumepata misaada ya aina mbalimbali, tumepata vyakula kwa ajili ya watu wetu katika operesheni, lakini vile vile tumepata na hili ni jambo la kisheria na ningependa kwamba tuweze kuliratibu vizuri kama ambavyo tumefanya katika matukio mengine. Na hivyo basi ningependa kwamba tuweze kuwafahamisha Watanzania kwamba akaunti ya kuchangia fedha kwa ajili ya tukio hili na matukio ya maafa ni kama ifuatavyo. Ni akaunti ambayo iko BOT na kwa jina la National Relief Fund na namba yake ni 9921.
Sasa hiyo ndiyo namba ambayo yes, hiyo ndio namba ambayo unaweza ukachangia fedha kuelekea kwa wahusika. Japokuwa kuna watu wengi sana wao wametoa maoni yao na kusema kwamba badala ya kuchanga hizo fedha kuwakabidhi watu ama serikali, basi ni afadhali ukapelekea familia husika mchango wako. Sasa Diva siku ya jana na leo alikuwa anaposti sana, hata leo pia ameposti baada ya watu kumpopoa sana kwamba Diva wewe ni tapeli, Diva usichangishe fedha, tutachanga kwa Niffer. Na Diva akawa anawajia juu sana na kuwaambia kwamba hata mkisema tayari watu washaanza kunichangia. So akawa ametoa hiyo posti ambayo umeweza kuiona hapo, akisisitiza watu watume hata 5,000 kwa ajili ya kuweza kuchangia, na kama unavyoona katika akaunti yake kuna posti nyingi sana za michango hapo. Lakini baada ya serikali kutoa hilo tamko, Niffer akaja na kuandika hii hapa. Hii alizungumza kabla hata serikali haijatoa tamko kwamba serikali itagharamia mazishi na huduma za hospitali. Lakini mwisho wa picha kabisa Diva amesema kwamba yoyote aliyechanga pesa arudishe miamala. Cha ajabu ni kwamba muda wote alikuwa na posti katika ukurasa wake wa Instagram, lakini katika swala la kurudisha muamala ameposti kupitia Insta story yake kama unaweza kuona hapo, na ameandika kama ulituma mchango katika simu yangu rudisha miamala yako kabisa, wengine mmeshapokea, nimemaliza. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Diva ameandika kwa hasira kidogo baada ya hilo sakata kumjia vibaya. Kuna mdau hapa yeye amecomment na kuandika, sasa mimi naona zile pesa zote alizochangisha Bikojie, yaani Niffer, azihamishie katika akaunti ya serikali, yani isibaki hata senti, itapendeza sana. Watu wengi bana hawana imani na watu. Unajua hii michango hii baadaye waga inakujaga kuleta Mtafaruku. Kuna huyu dada ambaye pia yeye alikuwa ni hasimu of course mpaka leo, hasimu namba 1 kabisa wa Niffer. Yeye jana aliingia live na kuzungumza na kutoa fakti zake, na akazungumza pia kwa nini Niffer hakustahili kuweza kuchangisha. Na moja kati ya kauli yake, kabla sijakuletea clip yake akizungumza, alisema kwamba Niffer ameiba ili wazo kutoka kwa mwanadada ambaye alimtafuta Niffer akimuomba amsaidie followers wake waweze kuchangia foundation yake kwa ajili ya kusaidia watu kule Kariakoo, kwa ajili ya kupeleka vitu na vitu vingine vidogo vidogo, maji, maziwa na vitu kama hivyo. Huyo dada alikuwa yuko Kariakoo kwa muda huo, so Niffer baada ya kupewa hilo wazo akaamua kulibeba yeye mwenyewe.
Tutakuwa na uhakika gani tumekupa milioni 50 umeipeleka yote? Au tutakuwa na uhakika gani tumekupa 30 umepeleka yote? Acheni kucheza na akili za watu wewe wenyewe. Utacheza na hawa watoto wadogo, watoto wadogo kama wenzio watoto wadogo. Nimemaliza. Team Jennifer, njoeni mchambe. I don't give a fuck. Hakuna tusi jipya. Labda uje na tusi jipya jipya. Labda uje na kichambo kipya kipya. Maafa ni maafa, wenzetu wamepata maafa. Let's not take this for granted. That's it. Yo. Jambo limebebwa na taifa. Taifa limebeba. Jambo limebebwa na taifa, ulete mshangao wako utakusaidia nini? Peanut money. Wewe unajua ile jengo kwanza watu wa Kariakoo unajua ni wazito kiasi gani? Unawafikia hata watu wa Kariakoo, mabiashara ya Kariakoo, hizo ni nini tu walizopoteza? Who gonna refund them? Hizo mali tu walizozipoteza hapo. Wivu, wivu, wivu hupi? Tutakuwa na wakati gani?
Saidi.
Hatupati hewa.
Hali ilikuwa ni mbaya sana kwa wahanga ambao walikuwa wamefukiwa chini ya kifusi, na hii ni moja kati ya clip yao, na hizo fedha zinachangishwa kwa ajili yao. Wengine of course wameshatoka, wengine misiba inaendelea, ni vilio vimetanda Dar es Salaam. Sasa kuhusiana na swala zima la kuchangisha fedha na vitu kaa hizo, watu wametoa maoni yao, watu wametoa namna ambavyo wanafikiria, na mwanadada ambaye alianzisha hilo wazo ni huyu hapa, ambapo Niffer amemfuta kwenye akaunti yake. Alimposti mwanzo and then baadaye akawa amemfuta. Sasa nataka tusikie maoni mengine kutoka kwa mdau, na yeye akizungumza juu ya hilo swala la utapeli, watu kutumia hii kama fursa ya kutapeli.
Unajua kuna baadhi ya watu wao kila matukio yakitokea wao kwao wanageuza kuwa fursa. Sitataja majina kwenye hii video, lakini tayari nimeshaanza kuona kuna mmoja kashaanza petition zake, petition si mnaita. Serikali imelivaa swala la watu waliopata ajali, kuanzia majeruhi, wanawapelekea oxygen, wanawapelekea sijui nini, kila kitu huko mpaka carbohydrate. Sijui ndio mnajua wenyewe wasomi, mnajua wenyewe, sina muda wa kujua hivyo. Sasa najiulizeje, watu wakichukuliwa pale wanapelekwa Muhimbili, Amana, kote ni issue ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waliofariki serikali bado kuna mwili mmoja, dada mmoja sijui nimeona leo, serikali haijautoa. Maana yake swala hilo limelibeba. Wewe unapochangisha hizi hela kwenye namba yako binafsi, bahati mbaya wanaokuchangia wanaguswa na yule maumivu, wakiamini wanaomchangia hiyo hela itafika. Hiyo hela itafika. Yaani kama itafika kwenye milioni 50 inafika milioni 30. Oya, unajua kuna baadhi ya
Okay. Sasa baada ya huyu mwamba kuweza kuzungumza hayo, Niffer akajibu akasema kwamba si useme tu ulikuja dukani kwangu wakati niko Mwananyamala pale, sikukushobokea, eti unaniuliza kwamba unanijua mi nani wewe, nikakwambia kwa hiyo kisa ulikuja na gari yako umeandika sijui dalali nini sijui, nadhani huyu ndio dalali mwanamke kama sijakosea, I don't know, sina uhakika guys katika hilo. Anyway, sasa akaendelea kwa kusema kwamba toka hiyo siku uliumia sana, uliona kama ego yako imetoneshwa. Leo unataka kiki tena kupitia jina langu. We mzee, shobo zitakuponza sana. Unataka sana cheap publicity. Sasa nikwambie kitu, mimi Mungu ndio anayejua kama nafanya utapeli ama hizo pesa kweli zitagusa maisha ya watu. Mwanaume mzima umekuwa kama haya huna, haya huna. Unawaonea wivu hadi wanawake, kisa hela ya gari yako moja imechangwa na Watanzania ndani ya dakika 20. Stupid. Na tutakutana katika sheria. Unadhani mimi na kurupuka kama wewe? Very stupid person. So huyo ni Niffer ambaye ameandika huo ujumbe. Kuna mdau mwingine hapa akaongezea posti na kusema kwamba ujue nchi kuna watu kila tukio ni fursa mpaka wanashangaza. Sasa huyu Niffer unachangisha hii michango ukidai unawasaidia watu wa Kariakoo, wapi hao? Waliojeruhiwa serikali imelibeba hilo swala, na wengi wao wako makwao wamesharuhusiwa.
Waliokufa serikali imelibeba hilo swala lao pia. Sasa hizi pesa ambazo unazichangisha kwa ajili ya nini my dear? Kuwarudishia mitaji yao au ndo useme rambilambi ambazo kiuhalisia total yake utaijua wewe. Tutajuaje kama ni upigaji? Huu ni wizi mkubwa sana. And then jamaa akawatag Vodacom Tanzania na kusema hebu pigeni lock hiyo namba, ndio fursa, ndio na vilio na matatizo hili swala. Na waambieni hata kama pesa zitafika, lakini ndani yake kutakuwa tu kuna ujambaraka umeingia. Niffer alikuwa amewaomba Vodacom kuweza kumuongezea kiwango cha kupokea pesa kwa sababu limit ni milioni 10. Vodacom wakamjibu na kumwambia, habari Niffer, asante kwa kuwasiliana nasi na viwango vya akaunti ya M-Pesa vimewekwa kwa mujibu wa taratibu za Benki ya Tanzania BOT na ni shilingi milioni 10 kwa namba ya kawaida, lakini kupitia lipa namba akaunti ya biashara unaweza kupokea mpaka milioni 50. Kama mbadala unaweza kutengeneza akaunti ya Changisha ambayo itakuruhusu kupokea michango ya hadi shilingi milioni 10. Asante kwa uzalendo wako na tunakutakia jioni njema. Kwa kifupi ni kwamba Vodacom wakawa wamemchomolea katika suala lake la kutaka kuongeza kiwango cha yeye kuweza kupokea hizo pesa. Halo, kazi ni ngumu hii jamani.
Habarini za jioni ndugu zangu wote. Niombe tu, nina rai moja, tusigombanie sadaka. Yaani nyinyi ambao sasa hivi mnajitokeza na nyinyi mnakusanya hizi sadaka.
Okay, sasa hapa Juma alikuwa anajaribu hii ilikuwa ni before serikali haijakataza hapa, akawa anajaribu kuomba watu ambao wanaanzisha michango waache mara moja, kwa sababu kuna dada mmoja mwingine ambaye sio maarufu aliweza kuweka grupu la michango, watu wakachanga, alafu akaliblock na kuingia mitini. Kwa hiyo tukawa tunaona sasa okay, kumbe watu wameamua kutumia hii kitu kama fursa, na hapa Juma Lokole akawa anajaribu kidogo kuambia watu hebu wawe watulivu katika hili sakata. Kituko kingine kilichotokea siku ya jana ni baada ya Diva kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, akawa ameandika tuchangie wahanga wa Kariakoo, akaweka namba yake ya simu, kisha akasema tufikishe wote wanaohitaji, tutaenda wote. Diva Malinzi ndio jina la hiyo account hapo. Na Diva akawa ametuambia kwamba yeye waga ana organization yake inaitwa Diva Giving for Charity, na akasema hapa kwenye caption kwamba inaungana na wahanga wa Kariakoo kuchangia tulicho nacho, na niliposti Facebook, hela zimeanza kuingia, shukrani nao Instagram, let's go. Sasa katika comment ndio funny party, watu wakaanza kumwambia Niffer tu wewe tulia. Huyu ni mmoja kati ya wadau ambao alichangia hiyo ujumbe hapo. Kuna mwingine akasema basi hapo kila msanii ataweka namba yake baada ya kuona Niffer amekusanya pesa, si mlikaa kimya nyinyi? Kuna huyu akasema good idea, lakini tungeungana kumsapoti na kuposti ile namba ya Niffer ilikuwa inatosha. Sio kila mtu kisa maarufu basi unaweka namba yako ili watu wachange, sio kwa ubaya. Lakini hapa Diva akaja kwa hasira na kujibu kwamba nenda huko kwa Niffer, sio mbaya, kila mtu atafanya anachoona ni sahihi kufanya. Kuna huyu akasema tutachanga kwa Niffer, asante. Diva kwa hasira kama kawaida akareply na kusema we naye hebu kaa kimya huko bwana. Na matajiri wangu wanaingiza hela kaa hawana akili nzuri, kaoshe kidash dash chako. Sasa kuna mtu kakukataza kuchangia kwa huyo mtu ovyo. Nadhani hapa bifu linajitengeneza polepole bila wao kujua hawa. Watu ambao walikuwa wanajaribu kucomment hapa kwa Diva wengi walipata reply za Diva na hazikuwa nzuri, responses hazikuwa nzuri kabisa. Kuna huyu aka anasema kwamba tutachanga upande mmoja tu wa Jenifer, na Diva akamwambia tayari kwangu zimeanza kuingia, ndio ujue Mungu sio Athumani wala mamako. Sasa mimi ninachojiuliza, yani mbona watu wanaonekana kama hii kitu wanaichukulia iko personal sana? Why? Kwa sababu kama hela zimeanza kuingia, yeah, it's okay. Mbona kama sasa it's bragging kwamba hela zimeanza kuingia ndio ujue Mungu sio Asumani wala mamako. Hii imekaaje hii guys? Anyway, Diva ameshasema kwamba yoyote ambaye alichanga arudishe miamala yake. Sio kwamba yeye atakaa chini aanze kurudisha muamala moja moja, no. Rudisheni pesa zenu kwa sababu serikali imesema italibeba. Of course serikali ilisema tangu juzi nadhani kwamba serikali itagharamia kila kitu na nini, lakini watu wakawa wamejisikia kufanya hiyo michango.
Baada ya watu kumsema sana Diva, ikabidi aposti picha hapa akiwa na wazungu, kisha akawa anaandika kwamba nimefanya kazi ya kuchangisha na kusaidia jamii toka 2009, misaada midogo na mikubwa, feels good to volunteer and give back. Sijawahi kata tamaa sababu ya maneno ya watu wenye mitandao, wenye utindio wa mbongo, never, ubongo of course, never. Akaandika nenda ukaigugo hiyo Diva Giving Charity, sijui mtaa gani, sijui maana ni what I do the most. Kwa hiyo hapa kama amewajibu wale watu ambao wanamwambia kwamba yeye ni tapeli, amedandia tu treni baada ya kuona Niffer anachangisha na yeye anachangisha. So akawa amewaelezea kwa kina waelewe kwamba hii ni kazi yake ambayo waga anaifanya mara nyingi.
Saidi. Hatupati hewa.
We Ibra, sio nataka kuongea hivyo. Ah, wanaokuja hapa ni serikali. Atahisi kwamba mnawadharau, alafu ataacha kutusaidia. Bora ukae kimya utulie.